Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.
Yes. Ni siku nyingine kabisa nzuri na kukaribisha kwenye Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Mimi naitwa Kevoo nikikukaribisha kutokea Anne Marie Academy. Hii ni shule ambayo inapatikana Mbezi huku. So lengo ni kuhakikisha kwamba wewe kama kijana unaelimika, unahamasika, unapata taarifa, lakini pia unatazama vipaji ambavyo mimi nakuwa nimevitembelea. Na siku ya leo Anne Marie, najua umetuandalia vingi sana wewe kuweza kunufaika pamoja na hivyo, au sio bwana? Lakini kikubwa naendelea kukumbusha kusikiliza mchezo wetu ule wa Ongea Radio Show ambao unaruka kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 6 mpaka saa 6:30 East Africa Radio. Lakini pia karibu sana ujiunge na sisi kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la East Africa TV kwenye Facebook, East Africa TV kwenye Instagram, East Africa TV kwenye Twitter pia vile vile. Au sio bwana? Wahenga wanasema samaki mkunje angali akiwa bado mbichi, na sisi tumekuja kumkunja, au sio bwana, kumtengenezea mazingira mazuri mwanafunzi ili angalau akifika kwenye level ile, au sio bwana, aweze kufanikiwa katika maisha yake. Karibu sana, mimi naitwa Kevoo. Yes, hii ndio ile segment ambao mimi ninajua ulikuwa unaisubiria kwa hamu sana, Q&A, question and answers, kwa ajili ya kupima mbongo za washikaji zangu hapa wa Anne Marie, na ninajua wako tayari kabisa. Njoo, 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 njoo. Q&A Anne Marie Secondary School. Mambo zima kabisa.
Poa. Zima.
Unaitwa nani?
Noela.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Nzuri kabisa. Na wewe unaitwa nani?
Shina.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Safi kabisa. Mnasomaga vitabu nye?
Ndio.
Kweli? Eti unasoma vitabu wewe?
Somali.
Usomagi vitabu?
Ndio.
Pole. Wewe unasomaga umesema?
Eh.
Kitabu cha Pass Like a Shadow kimeandikwa na nani? Au mmoja amsaidie, si ndio? Eti kitabu cha Pass Like a Shadow kimeandikwa na nani? Huyu hapo huyo. Huyu hapo. Mambo. Wewe unaitwa nani?
Poa. Naitwa Lina Omari.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Saidia rafiki yako hapo. Kitabu cha Pass Like a Shadow kimeandikwa na nani?
Nimesahau.
Umesahau. Umesahau. Kuna kidevu. Na Yesu umesahau?
Eh.
Kuna kidevu namna hiyo. Aha. Kitabu cha Pass Like a Shadow kimeandikwa na nani? Eh? Kitabu unarudia? Amesema anarudia, inaonekana amepata jibu.
Kadek Michael.
Eh?
Kadek Michael.
Kaden?
Michael.
Hapana. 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 Kitabu cha Pass Like a Shadow kimeandikwa na nani? Hii hapa ni Q&A Anne Marie Academy. Njoo. Bwana, mambo vipi rafiki yangu?
Poa poa.
Zima kabisa.
Nzima.
Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Kombo Haruna, nasoma kidato cha tatu.
Vizuri kabisa. Sogeni basi. Ehe, sogeni hivi. Hivi Mangi Meli alikuwa ni chifu wa kabila gani?
Alikuwa chifu wa Wachaga.
Wa Wachaga.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Safi kabisa. Shine hapo. Safi kabisa. Vizuri kabisa, vizuri kabisa, vizuri kabisa. Haya. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Ndio.
Wakuitwa nani wewe?
Thompson.
Kidato cha ngapi?
Form 1.
Aha, kidato cha kwanza. Vizuri kabisa. Mimi swali langu ni rahisi sana, au sio bwana? Hivi dira unaijua we dira?
Hapana.
Dira uijui?
Ndio.
A compass. Do you know what a compass is?
Yes.
You know a compass, eh?
Yes.
Mention the directions of a compass.
North, South, East and West.
North?
South, East and West.
Umetisha sana. Shine hapo. Shine hapo. Shine hapo. Namna hiyo vizuri kabisa. North, East, South and West. Au sio bwana? Hizo ndio uelekeo wa dira. Sasa kwenye uelekeo wa dira pale nataka nijue kila uelekeo wa dira una nyuzi ngapi? Njoo hapo. Q&A Anne Marie Secondary School. Swali langu ni lile lile. Nimeambiwa kwamba, au sio bwana, kwenye compass au kwenye dira kuna uelekeo Aina nne. Kuna south, kuna north, kuna west na kuna east, au sio bwana? Ehe. Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Najma Chase.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Na wewe?
Naitwa Maureen Samson.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Vizuri kabisa. Sasa mimi nataka nijue kwenye compass pale, si ndio? Au kwenye dira, uelekeo wa south au sio, au kusini unawakilishwa na nyuzi ngapi?
Kwa unavyojua mimi uelekeo wa stars ni 100, 180 kwa
180. Na wewe?
Hilo hilo.
180. Na uhakika?
Ndio.
180? 100%.
Not 100% but yani jibu langu linaelekea huko towards that.
Kwenye 180. Safi kabisa. Vizuri kabisa. Uelekeo wa kusini ama south ni nyuzi 180 au tunasema 180 degrees. Najua mmeipata, au sio? Mimi nataka wote kwa pamoja mshine hapo kwa sababu nyinyi ni marafiki. Haya, shine kivyenu hapo. Haya, twende. Haya bwana, tunaendelea na Q&A ndani ya Anne Marie Academy. Wewe unaitwa nani?
Bahati.
Bahati, kidato cha ngapi?
Cha nne.
Vizuri. Na wewe?
Msajo.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne. Na wewe unaitwa nani?
Uweja.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Wote kidato cha nne. Sema jamaa, wewe roho inadunda sana, punguza. Roho inadunda sana. Haya sawa. Mimi nataka mniambie, nianze na dada hapa. Umesema dada nani?
Bahati.
Dada Bahati. Bahati, Afrika ni bara ambalo lina nchi ngapi kwa ujumla?
54.
Eh?
54.
Sawa, wewe?
54.
Sawa, wewe?
58.
50?
58.
50? 50 ngapi?
58.
58. Wewe umesema ngapi?
54.
Bahati umesema?
54.
54.
Huyu hapa amesema 58 mara ya kwanza. Eh?
54.
Jamani si jamani, hata nyie si mlisikia jamani huyu eh?
54.
Hata nyie si mashahidi jamani, huyu alisema 58.
54.
Kwa hiyo saizi umebadilisha.
Nimesema 54.
Eti mbadilisha bwana. Katika hizo nchi 54 ambazo nyinyi mmezitaja, si ndio? Katika nchi 54 ambazo wao kwanza wamepata ni nchi 50 na ngapi? 54, si ndio? Ni nchi ngapi ambazo sasa kwenye hizo zinapatikana katika Sub-Saharan Africa? Yaani katika Sub-Saharan Africa.
Nizita.
We, ni idadi ngapi yani?
Mungu wangu. Sijui.
Eti.
Wanavyodhani mimi kama sikosei 7.
Ngapi?
7.
7. Wewe?
12.
12. Hapana. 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 Kwa sababu mara kwanza nyinyi mlipata, si ndio? Kwanza mnaanza kwa kuna kidevu namna hii, sababu swali la pili mmekosa. Twende Bahati hapo. Twende Bahati namna hiyo. Kaka twende hapo namna hiyo. Haya na wewe twende namna hiyo. Hey, wamekuna kidevu. Lakini kwa sababu mlipata ni nchi 54 ambazo ziko kwenye Afrika, si ndio? Nataka mshine kivyenu mnavyotaka. Haya mimi nitahesabu 1 mpaka 3 afu mna shine kivyenu vyenu. Haya 1 2 3 shine hapo. Twende. Haya bwana, hii hapa ni Q&A Anne Marie Academy. Tunapanda mpaka juu huku kwenye viunga vyao. Njoo, njoo, njoo nifuate huko. Chana na washikaji zangu hapa. Njoo kwa huku, njoo kwa huku. Haya nyie sogeeni kidogo, sogeeni kidogo niongee na kaka zenu. Bwana mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Mzima kabisa.
Zima.
Wa kuitwa nani mzee?
Samuel Simba hapa.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Safi kabisa. Bwana unaitwa nani?
Lamson Adam.
Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Sawa sawa. Mimi swali langu ni moja, au sio bwana? Nataka tuzungumzie issue ya career hapa, au sio bwana? Kwa mfano wewe umekuja kuniomba mimi kazi kuwa a sales officer kwenye supermarket yangu, si ndio? Tell me why I should hire you.
Mimi bro niko computer science.
Mwambie sana. Sawa, umekuja unataka uwe lab technician pale, au sio bwana? Kwenye maabara kuu ya taifa. Tell me why I should hire you.
Cha kwanza nitakuwa na qualified education kwa sababu nasoma katika shule nzuri.
Yaani mimi ndo unanielezea sasa kama human resource ndo umekuja sasa umekaa kwenye kiti kile. Umeona mimi ndo human resource afu nakwambia niambie, ushanipa CV yako nimeshaiona, tell me why I should hire you. Jimalize.
Hapo nitaongea kwa utaniajiri kwa sababu nitakuwa labda.
Ngoja akusaidia rafiki yako hapa. Utakuja kuwa nani baadaye?
Nani engineer?
Nani?
Engineer.
Engineer, si ndio?
Ndo umekuja sasa, mimi ndo human resource kwenye kampuni ya engineering, au sio bwana? Mimi ndo meneja mwajiri pale. Nipe ni convince mimi niweze kukuajiri wewe. Haya, twende kazi.
Cha kwanza ni kwamba nini nimepokea nitakuwa cha kwanza ni kwamba nitakuwa nimepokea nini elimu ambayo elimu kutoka katika shule ya St.
Shika mic hii hapa.
Anna Maria ambayo itakuwa imejenga vizuri, kwa sababu shule tunavyoona inafaulisha vizuri, kwa maisha hata taaluma nayoipokea hapa itakuwa ni vizuri, ipo ni nzuri umeona. Pia cha pili itakuwa ni juhudi zangu binafsi katika kuonesha wewe nini kwamba nini uwezo wa kazi unatoka kwenye ajili nao. Umeona?
Hapana, swali hili nadhani hawajalielewa, na ndio maana kuna umuhimu zaidi wa vijana kupewa skills, au sio bwana? Ehe, skills. Mimi nataka wote mshine nye kwa namna moja, au sio? Haya, ngoja. Haya, nitahesabu mpaka tatu alafu mtashine. Haya, 1 2 3.